Mkuu wa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge akipokea shilingi milioni 30 toka kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma zilizotolewa na baadhi ya viongozi wa dini wakati wa kongamano la Jumuiya ya Maridhiano ya Dini jijini Dodoma, amesema tayari vifaa vimeanza kupelekwa eneo la ujenzi wa msikiti unaotarajiwa kukamilika baada ya miezi mitatu.
Nipende kuhakikisha kwamba baada ya tamko la Mheshimiwa Rais kuanza kukusanya ile michango ndani ya kanisa la Roman na kutamka kwamba JKT au jeshi lijenge kupitia JKT, tumeanza kupeleka material kuanzia leo asubuhi. Hizo ni dalili njema zitakazoonyesha kwamba ujenzi utaanza mara moja usiozidi miezi 3. Kingine, sisi kama jamii tunaishi katika Tanzania yetu hii, Tanzania yenye upendo, Tanzania yenye mwanga, tutatoa shilingi milioni 5 upande wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge amesema amepewa agizo la Rais John Magufuli la kutakiwa kukabidhi michango yote kwa mkuu wa JKT ili aweze kujenga msikiti huo.
Niliwasiliana na mwenye michango ambaye michango ilikuwa inaenda kwake, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli jana jioni, akanielekeza kwamba fedha hizi na zile ambazo atakuwa amezichanga huko atakabidhiwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini, ndugu yetu Meja General Charles Mbuge.
Akizungumzia kuhusiana na michango hiyo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Alihadi Musa Salumu ambaye pia ni shehe mkoa wa Dar es Salaam amewashukuru wote waliotoa mchango huo, huku mchungaji Erasto Chinoro wa kanisa la Plus Battalion Kikuyu akizungumzia kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao.
Lengo ni moja tu, mahusiano kati yetu, kulinda amani na kuisaidia serikali yetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutushika mkono na kutulea sisi viongozi wa dini ili tuendelee kufanya kazi kwa karibu na serikali yako.
Jambo la maana kwa Watanzania kwenye uchaguzi huu ni vizuri mfanye uchaguzi kwa amani, msigombane, msitoleane matusi. Uchaguzi wa mwaka huu kama nilivyosema, Mungu ataamua tarehe 28 ya mwezi wa 8.
Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.